Top Plus TV 2026, tumejua, tunasema, tunabadilisha jamii.
Eneo hili maendeleo hayana chama, maendeleo hayana chama. Kwa nini tumlaumu kiongozi wakati yeye ndio kiongozi wetu? Tunasoma wana wa Israeli alikabidhiwa Musa kuwaongoza na walikuwa wanatii mamlaka aliyokuwa anapewa na Mwenyezi Mungu, maagizo. Kwa nini hao wananchi wamekuwa hawatii maagizo ya kiongozi? Ni kwa sababu kuna source ambayo inamfanya hawaendani naye ambayo anayoyafanya. Tunaomba uchunguzi katika hili. Tunaomba uchunguzi katika hili. Yaani katika ombi, kama hawa wamiliki wameshalipa pesa TRC, kwa msaada wako Mheshimiwa diwani na mtendaji na Mheshimiwa Saidi na mwenyekiti wa serikali za mitaa, wewe ndio kiongozi wetu. Hata kama tunakushtaki hapa, hutowahi kututupa. Utatusaidia kuanzia leo, utatusaidia. Uwe na moyo mweupe tu, hata kama tunakushtaki. Mtoto mwema akikosea lazima aadhibiwe ili kusudi afanye vizuri. Hatukulaumu kwamba umekosea, ni contradiction tu katika kazi. Tunaomba ikiwa kama wamelipa TRC hawa wawekezaji hawa wote hawa ambao waliopo hapa, tunaomba kwa msaada wako wamuvuzishwe, waondolewe, ili kusudi kama gharama ambazo walizolipa wajasiriamali wenyewe watalipa kwa ajili ya kulitumia eneo hili, wafanye wajipatie biashara zao na wajiendeleze katika maisha yao. Leo wajasiriamali wana wadogo wadogo hawa wanakaanga miogo, huyu kashaendelea, analipa kodi serikalini, kwa nini aje kuwadisturb hawa? Huyu kashaendelea, kashakuwa investor huyu. Yaani huyu ni mwekezaji mkubwa, sio mjasiriamali huyu, atatudanganya, sio kweli. Kashatoboa. Atuache na sisi tudogo, sisi tunaochoma mahindi, tunaouza nyanya, tunaouza matikiti, na sisi tupate hata kidogo. Hata utatupeleka kule ng'ambo msikitini, tunamuuzia nani? Mashehe wanaoingia msikitini. Sio kweli. Biashara, principle of business inafuata uelekeo watu ambao wanakotoka. Sio kweli kwamba eti biashara mtu atafuata biashara, sio kweli. Hususan machinga anafuata watu ambako wanakotoka.
Mheshimiwa wetu mwenyekiti, tumemuomba sana, tumempigia simu nyingi aweze kutusikiliza sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini tulichokuwa tunaambulia, waheshimiwa meza kuu, ni maneno machafu na kauli za kututisha. Ni maneno yasiyomuridhisha mfanyabiashara na kauli za kututisha. Kwa mfano, unaweza ukamuita kwanza akakwambia niko mbali, au akakwambia kwa muda huo anaweza akaja lakini asije. Pili, anatoa maneno anasema mwenye kisu kikali ndiye anayekula nyama. Jamani, tunaomba tusikilize. Mheshimiwa diwani na mgeni rasmi mtendaji wetu kata ya Kipawa, Mheshimiwa diwani, kauli hizo zilitoa taharuki sana kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na kuleta sintofahamu kubwa kwa wajasiriamali wetu hawa wa njia panda. Je, tafasiri ya neno kisu kikali jamani ni kitu gani? Kila mmoja akawa hana tafasiri yake. Baada ya hayo, mheshimiwa, sisi tunaomba kuwakilisha kero zetu ambazo tumeuiteni uongozi wa kata yetu pendwa ya Kipawa kuweza kutufafanulia hatima ya eneo letu hili tulilo naofanyia biashara. Kwa kifupi, mheshimiwa, tunaomba kuwasilisha Hoja zetu. Tuna imani na wewe na uongozi mzima mliopo hapa, mtatatua kero zetu na changamoto zetu. Asante sana waheshimiwa.
Eneo hili hapa ambalo wameweka wawekezaji, nadhani lingefaa sana kuweka soko. Kwanza ni kubwa, na pili wanaweza kapaua na wakapata mpaka sehemu ya kujenga choo. Asilimia kubwa daradara zinashusha hapo. Ukimchukua mfanyabiashara ndogo ndogo akafanya biashara upande wa kule barabara, ina maana unafanya abiria anayeshuka hapo avuke barabara kutafuta mahitaji, na hakuna anayechukua mahitaji wakati anaenda kwenye kutafuta riziki. Mahitaji wanachukua wakati wa kurudi ambao ni jioni. Jioni wako kule, wanashuka hapo, wanavuka, wanachukua mahitaji hapo, anaenda majumbani kwao. Sasa soko ukiliweka kule kwa Saidi Chips, ina maana mfanya abiria tunayemtegemea na abiria anayekuja kupanda gari au bajaji hapa njia panda Segerea kwenda Mbezi na Segerea avuke barabara, kitu ambacho ni hatari vile vile. Ila kuweka soko hapa, mtu anatoka hapa anapanda gari, anashuka hapa anakuja kupanda gari, atachukua mahitaji hapa. Eneo ni kubwa, linatosha. Kule ukiweka soko, changamoto nyingine, zile nyumba inaweza katokea labda wamepata msiba, wataweka wapi turubai kumstiri marehemu wao? Umeshaziba na banda la biashara kama hili. Alafu mheshimiwa diwani, hawa wafanyabiashara wanaokuja hapa kuwekeza maeneo kama haya wanawakuta watu wanafanya biashara eneo hili, kuondoa migongano na migogoro. Kwa nini wasiwe wanakaa na waliowakuta hapa? Bwana, sisi tunataka tufanye jambo fulani, hilo jambo tunalifanya kwa manufaa fulani, wakashirikishwa watu, lakini ushirikishwaji haupo. Na swala lingine kuhusu haya mabanda walioweka hao wenzetu, na ndio maana tulikuwa tukaki wawepo hapa, maana tunawasema wao. Haya mabanda mtu anaweka kwa ajili ya kumpangisha mjasiriamali. Nikiweka banda mimi nitapanga bei mimi ya kukutoza, hata panga mwenyekiti. Mimi ndio nimeweka banda, nimeweka gharama zangu. Mimi nitaamua bana, wewe ukifanya biashara hapa kwa siku nilipe 4,000. Mimi 4,000 yeye muuza vitumbua ndo anaipata kwa siku. Sasa mimi unaipangisha kwenye banda la mtu nilipe 4,000, eneo la wazi la TRC. TRC hajaja kuambia watu wafanye bwana, hapa sisi tunapataka tunapapangisha. Diwani, mgogoro wa hapa ni TRC, kwa nini haji? Bwana, eneo ni la kwangu, nipafidia mimi na wapangisha hawa. Hawa watapangisheni nyinyi. Sasa kama mtaa unatupangisha sisi sawa, wewe mwekezaji, mimi nauza vitumbua. Nauza vitumbua nikulipe wewe uliyepangisha. Kwa nini mimi mtaa usinirahisishie? Bwana, wewe weka meza yako hapa. Ukishaweka meza yako, sisi kama ni maendeleo ya mtaa, utakuna tuchangia hata ushuru mdogo mdogo. Wafanyabiashara wako tayari. Kama ni maendeleo mtaa, waache wafanyabiashara ukae nao wakusaidie kwenye maendeleo ya mtaa. Hakuna mfanyabiashara mbishi. Sera ya mama sasa hivi ni kila mwananchi apate riziki, mikopo inatolewa halmashauri. Haya, huyo mkopo nataka kufanyia biashara wapi? Maeneo sawa sio rasmi kwa kufanyia biashara, lakini kwa wakati ambao hayatumiki, si mtu anafanyia biashara. Mheshimiwa Diwani, eneo hili kama ni soko liwekwe eneo hili, kama ni tozo mtaa tengeneze tozo. Bana, sisi tutakuwa tunatuchangia 1,000 moja, 2,000 mbili. Jamani, wafanya biashara mtakataa kuchanga? Weka soko, weka miundombinu. Hapa kuna maji. Maji unawapa njia yanapita. Wafanya biashara unawapanga hapo, wanapaua. Wakishapaua unawekea na choo. Wanafanya biashara vizuri tu. Kuliko kuja mtu kinyemela anakuja na futi anapima, alafu namwambia bana, hapa nitakupangisha mimi. Haya, unanipangisha mimi sawa, nikulipe. Nikishakulipa mtaa kwa mfanyabiashara mjasiriamali kama mdogo, unanisaidiaje wenyewe kwenye kupangishwa na mtu mwingine eneo ambalo ni la wazi? Kwa nini nisipangishwe mimi ambaye na kimtaji changu nilichokopa kwenye eneo hili, ukaniambia bana, hapa tumepanga tuchangie basi, mimi nitachanga, kuliko naambia aje mtu awekeze alafu nianze kutoa ushuru kwake. Kwa nini nitoe ushuru kwake eneo la wazi la shirika? Shirika ni mali ya wananchi. TRC tunapanda sisi. Treni tunapanda, kila siku kwenye treni mtu anaenda Kariakoo.
Kwa nini apangishie mwingine na sie mimi ambaye tayari na identity ya kibiashara? Ndio maana hawa watu kutoka hawawepo, kwa sababu hawa ndio wanaotuletea migogoro hii. Sawa? Wao wanakuja napangisha, kupangisha gharama yake, thamani ya kile nilichotengeneza nitaitengeneza mimi, nile pangisha mimi ndo nitajua nalipaje kodi, nafanyeje. Na vile vile Mheshimiwa Diwani, huyu anayepangisha, aliyepewa eneo hili atachagua watu wa kuingia kwenye banda lake, hilo ulielewe. Tayari ushatengeneza mgogoro kati ya mfanyabiashara mdogo ndogo na ofisi ya mtaa ambao ndio inagawa maeneo haya, kwa sababu atachagua bana, wewe ni mtoto wa shangazi, ingia humu. Wewe mshenzi mshenzi tu wa mtaani huko, usiingie kwenye banda langu. Tayari mgogoro, na bado utachukua tena wafanyabiashara hawa hawa warudi tena barabarani.
Ni kweli nilifanya kikao pale Ng'ambo, nilialika wafanya biashara, nikaweka meza na kawa kama hii, nakumbuka nilitumia. Niliwaambia TRC ndiyo wamiliki wa hili eneo, wanapokea wapangaji. Kila mtu anayehisi anahitaji kupanga eneo hili aende TRC, na kama huwezi kuandika ile barua, fika ofisini kwangu nikuelekeze na uende kuomba ili eneo. Wapo ambao walisikiliza na walifika ofisini na barua tuliwasaidia kuandika na walipeleka maombi yao TRC. Baada ya maombi kuwa mengi sasa, kwamba leo wanakuja watano, kesho wanakuja saba, kesho wanakuja wanane, TRC waliniita ofisini, mwenyekiti, inaonekana maombi ya kwako ni mengi, eneo linatosha? Nikamwambia sina hakika kama linatosha. Ndiko nikapewa mpima kuja naye. Baada ya kupima ikaonekana eneo hili kama si kwa kupangwa hawawezi kuenea. TRC huwa wanakuuliza wewe unataka siku ya mita ngapi? Kila mtu angeongea siku ya mita zake hapa. Kitu hiki kingepelekea wengine kukosa maeneo. Wakanielekeza TRC, mwenyekiti, simamia upangwaji wa hawa wafanyabiashara, tutakugea mpima, nenda naye, fanya utaratibu wa namna sahihi ya kuwapanga ili kila aliyepo asikose eneo. Hiyo ndiyo chanzo cha kupatikana kwa huo mchoro kupitia TRC na hawa kupangwa, soko likae kule, hawa wakae huku. Dhamira ni kila aliyepo asiondoke, aendelee kuwepo na kufanya biashara. Hoja ya kwamba huku biashara ndiko stendi ilipo na kule wanaita karibu na msikiti, karibu na msikiti kule biashara hakuna. Biashara ni imani, cha kwanza. Biashara ni eneo, tunaamini biashara pia ni busara. Kule ng'ambo ambako wanasema biashara hakuna, kuna watu wanafanya biashara. Siwezi kuwabishia, kiuhalisia eneo hili ni eneo bora zaidi kuzidi lile kule, ni kweli, lakini kutokana na idadi yetu kuwa nyingi, eneo linaloweza kututosheleza na kuenea ni kule. Niseme kwamba tukienda wote kule, huku pakabakia hakuna mtu mwenye uhitaji wa kununua, kule biashara itafanyika, ingawa haitoweza kuwa sawa mwanzoni kama ilivyokuwa huku, hilo sikatai. Lakini kwa mustakabali wa kila mtu apate, ililazimika tuwaweke sehemu moja kwenye soko ili kila aliyepo na biashara hapa itegemea awe na mishkaki, uwe na biashara ya chapati, kila mtu apate eneo. Hiyo ndiyo hoja kubwa. Hata mimi nitamani nyinyi mje kukaa huku, lakini huyu Samueli na hawa watatu wameletwa na TRC. Nimeenda kuongea nao, ikaonekana kuwatoa huku ni ngumu kwa sababu ya idadi yenu. Mngekuwa wachache, hawa wangekaa kule, nyinyi mngeenea hapa, wala hakuna shida. Leo hii naambiwa wamefika 100, lakini naamini labda kuna wengine ambao ni watu wa Kilikuu, labda ni watu wa Breakdown, lakini wafanya biashara kafitali ambao mimi niliowaandika kupitia mjumbe wangu wa serikali ya mtaa walikuwa ni watu 78. Yamkini wameongezeka wengine ambao mwanzoni hawakuwepo. Nimewapa kule nafasi, nikapeleka maelekezo hayo TRC na watu wao wa mchoro.
Ikaanza utaratibu wa kufuatilia. Tukiwa kwenye kufuatilia, nikapokea taarifa ya kwanza ya kesi. Mheshimiwa diwani, wapo baadhi ya hawa wafanyabiashara walipeleka kesi PCCB, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tuliitwa, kesi hiyo ilinihusu mimi na ndugu yangu Samuel. Tulienda tukajieleza, wakafanya uchunguzi wao, ile kesi ikaonekana haina mashiko. Tukaanza upya tena ule mchakato tena wa kufuatilia biashara. Kesi ya pili tena ikaja hapa hapa, naamini wengine wapo hapa ambao walijiorganize wakapeleka tena kesi nyingine ili uchunguzi ufanyike. Tukaitwa tena, tukajieleza tena, na hatimaye kesi ile pia ikaisha. Maana yake tunashtakiwa mimi, Samuel pamoja na TRC. TRC walifuatwa, wakahojiwa, sisi tukahojiwa, lakini kwenye haki wanasema hakunaga kuna kona. Ile kesi iliendelea na hatimaye ikamalizika, TRC wakamalizia mchakato wao. Niseme kwamba hakuna mfanyabiashara ambaye wakati tunaandikisha alikuwepo na hana eneo. Wote wana maeneo. Changamoto iliyopo hapa nilipo, sitaki kutoka kwenda kule ambako nimepangiwa. Ndio changamoto iliyopo.
Kupitia hoja ambazo zimesemwa kupitia kikao hichi, nimeona kuna sehemu labda kuna dosari, na labda dosari kubwa ambalo ninaliona ni kwa wenzetu wa TRC. Kwa nini kwa wenzetu wa TRC? Imesemekana kuna watu wanapangiwa huko maeneo na taarifa zinakuja kwako, lakini sisi ndo tunaishi na wananchi hawa huku chini. Sisi ndo tunajua changamoto zao, sisi ndo tunajua mienendo yao, na sisi ndo tuna wajibu wa kuwasimamia. Kiuhalisia, mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa hivi unasema umepunguza kutoka 5,000 mpaka 4,500, bado na kinzana kidogo. Labda sasa na mimi kupitia nafasi yangu nitataka nikalihoji hili kwa wajasiriamali hawa ambao tunasemea labda tuwapatie mikopo kupitia halmashauri, ambapo mwanzo halmashauri ilikuwa zinalazimisha watu wapate angalau milioni 5 sijui na ngapi, ambao wana mitaji mikubwa. Bado tuliwasemea hawa bana, tupate, kuna watu wana mitaji ya 200,000 ya 100,000, nao wapewe, kwa sababu kiuhalisia nao wanatakiwa waguswe. Ukitaka kutafuta mtu mwenye vigezo vingi ambavyo leo anataka apate mtaji mkubwa, lakini kuna mtu anakaanga miogo hapa, mtaji wa shilingi 100,000 utakuwa umemuinua huyo mtu na anasomesha na ana uwezo wa kujenga hata nyumba. Sasa sisi kama viongozi tuna wajibu ya kuwasimamia hawa. Kwa nini? TRC leo anawapanga watu akiwa yuko ofisini, na sisi ndio tunaishi na hawa watu hapa chini, tunajua, tunawafahamu mpaka mienendo yao. Tuna haja ya kurestructure hili, twende TRC tukakae nao chini. Mimi kama nilivyokuambia tu, swala tu la kweli 4,500 unaniweka kwenye matope, basi ungenijengea jengo unipangishe kwa square mita. Lakini mimi sidhani kama eneo ambalo bado mitaro inapita leo tunaambiwa kwa 4,500, sidhani kama ni dhamira ya Mheshimiwa Rais. Na sisi malengo yetu ni kwenda kuhakikisha tunatimiza dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuwasaidia wananchi walioko chini. Leo rais hawezi kutoka kule chini kule akaja huku kumsikiliza mfanya biashara ambayo yuko kwenye mtaa wetu wa Mogo. Kwa hiyo binafsi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, nafikiri kuna haja ya kukaa tena na ndugu zetu wa TRC na kupanga upya wa watu. Kwa nini? Kiukweli tunaweza likafanyika jambo la upangaji wa sisi wajasiriamali. Na ni vizuri kwa sababu haya maeneo sio rasmi, na ndio maana nafikiri hata majengo ya kudumu hayahitajiki. Kwa hiyo tuna imani kwamba majengo haya hata TRC wametupa, Lakini kesho na kesho kutwa sawa, mikataba itatoka, unaweza ukaambiwa bana hapa tena usiwepo. Mimi nafikiri tuna haja, mimi nikushukuru na nikupongeze kwa jitihada kubwa ulioifanya. Lakini tuna haja, ni bora kuliko leo tumwambie mwananchi pale achange 1000 moja ajenge soko. Tumwambie mkurugenzi atujengee soko. Tulikuwa tuna soko pale majumba 6. Tulikuwa tunapata huduma. Leo lile soko alipo. Tuna maeneo kama haya. TRC yuko chini ya serikali. Haiwezekani TRC akaja akatoa maamuzi yake ya moja kwa moja. Eneo ni la kwake. Eneo hajawa na namna ya kuliendeleza la kudumu. Tuangalie namna gani tunaweza tukawapanga wananchi wetu. Tuwatengenezee utaratibu, tumwambie, mimi nishaanza kufanya mawasiliano na mkurugenzi. Ni bora tukamwambia mkurugenzi akatujengea mabanda tukawapangisha hawa watu walau, kwa sababu mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nafikiri juzi tuliongea nikawa nimekuuliza, TRC wanapata, halmashauri tunapata nini? Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ambao nina dhamira na nia na dhamira na wajibu wa kuisimamia halmashauri kuhakikisha inapata mapato, sioni sehemu ambayo halmashauri inapata pato. Kumbe ni bora kuliko hao wachangishane. Tumwambie mkurugenzi atusaidie kutujengea haya maeneo ili watu wao wapange kwa gharama ndogo ya tozo ndogo ambayo itakuwa ina unafuu kwao. Kama kutakuwa na namna, wakurugenzi wataongea kati ya mkurugenzi wa halmashauri pamoja na mkurugenzi wa TRC kuona ni namna gani mapato mengine yatakuwa yanakwenda wao, kwa sababu ndio wenye eneo hili. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe tuwe na subira hili jambo, kwa sababu tumekwisha lipigia kelele na mimi nikasema nitakuja kuwasikiliza, lakini kwa hoja zilizoko hapa mezani kwetu ambazo tumesikiliza kupitia kikao hichi, wenzetu wa TRC naona ndio kuna changamoto. Mwenyekiti wetu ana dhamira njema, lakini wenzetu kutupangia matokeo wakiwa wako ofisini, wakati sisi ndio tuko ground na ambao tunaishi na watu huku chini, sikuona kama ni jambo sahihi. Tutaungana na mwenyekiti pamoja na mtendaji wangu wa kata kuhakikisha tunaenda kupata mpango mzuri ambao utaleta majibu mazuri kwenye maeneo haya. Hili ndio ambalo nawaahidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuombe kwa sasa watu waache waendelee kufanya biashara zao mpaka pale ambapo tutapata majibu ya kina, majibu ya kina ambayo yatawekwa kwa ajili ya kuwapanga vizuri, lakini tukiwa tumeshaongea na mkurugenzi na kumuomba tutengenezee shed ambazo wafanyabiashara hawa tutawapanga vizuri. Tunaona kama biashara hizi ambazo zinafanyika hapa, lakini sidhani kama kuna huduma ya choo. Sasa kuna uwezekano watu wakawa wanakaa nyuma, wanajisaidia, wanachafua mazingira. Kwa hiyo tutaenda kulisimamia hili na kumuomba mkurugenzi walau atutengenezee mazingira ya kuhakikisha eneo hili linakuwa salama kwa ajili ya kufanya biashara, haswa wafanya biashara wadogo wadogo.
Top Plus TV 2026 tumejua, tunasema, tunabadilisha jamii.